Tutashirikiana nyinyi katika kuunda ni mfumo wa kikundi cha watu watano, na bahati nzuri nyie mpo hapa watu wangapi? Watano. Umeona, tunataka tu tudili na watu watano watano, au kama itakuwa zaidi ya hapa sio mbaya, iwe wawe tano mpaka 10, ila vema wawe watano ili tuweze kumanage vizuri. Sasa katika hao watu watano, moja tunahitaji kama tungepata watu ambao huku ni majumbani kwao, yani ni wakazi wa maeneo husika, hata kama wako mbalimbali haina shida, lakini mradi mtu awe ana eneo au ana nyumba, sawa, au ana kwake au ana uhuru, ana nyumba au ana kwake. Hilo litakuwa limetusaidia sisi katika kumanage, sababu tunataka tuwekeze kitu ambacho kitakaa kwenye nyumba, sawa. Katika hao watu watano nataka tunatoa ni mfano, mtu mmoja awe anafuga kuku. Mtu mmoja atakuwa anafuga kuku. Elimu ya ufugaji wa kuku, huyu bwana, huyu ni ndugu yangu, ndio mtaalamu wa mambo hayo ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mtu ambaye anafuga kuku, elimu nzima ya ufugaji wa kuku anaipata kwa huyu bwana, na ataipata hapa yote kabisa. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuzalisha kuku na kufanya kila kitu ambacho kinahusiana na kuku. Ambapo sasa huyu atakuja ataelaborate taratibu taratibu. Kwa anayefuga kuku atakuwa na incubator, atakuwa na nini, atakuwa na nini, atakuwa na nini, na tutaangalia namna ya uwezeshaji sasa. Anazipataje hizo incubator au anapataje hivyo vifaa na anavitumiaje. Kwa hiyo kuna mmoja atakuwa anafuga kuku au wawili au vingi mtakavyoona. Lakini kuna mtu mwingine awe anafuga samaki. Lakini sio kwamba mtu akifuga samaki huyu mradi wa kuku haumuhusu, na wewe unamuhusu. Lakini unakuwa hauko kwake. Sawa? Huu unakuwa kwa mtu mwingine. Ehe. Haya, huyu wa samaki naye mtaalamu huyu bwana ni mtaalamu wa mifugo yote. Kwa hiyo kuna kuandaa chakula cha samaki, nini kila kitu. Tutaelekezana katika huu ufugaji wa nini? Wa samaki. Lakini pia nimepata bahati juzi nilikuwa JKT, tutaenda tutaungana na wenzetu wa Mbweni. Wako Mbweni hapa, JKT wako Mbweni hapa, wametualika, tutaenda. Twende tukajifunze sasa yale mabwawa ya samaki yanavyofanyaje, yanavyojengwa na kila kitu. Nilipata bahati hiyo, wametupa mwaliko. Wako hapa Mbweni, wananiambia wako Mbweni. Siku yoyote tutawapigia tukiwa tayari, twende tukaone yale mabwawa ya samaki na gharama ya, kwa sababu kila kitu hapa tutakiandikia pia gharama zake. Tutakapozungumza na mtu anayefuga kuku tutamwandikia, tutaandaa gharama zake zote za ufugaji wa kuku. Ina maana kama ni mkopo ataenda kuchukua mkopo ambao ni full wa kufuga kuku. Sawa? Haya, huu mfugaji wa samaki nao tutamwangalia. Kama wewe eneo lako nyumbani linaruhusu ufugaji wa samaki, utaenda kuangalia ule mfumo mzima wa ufugaji wa nini? Wa samaki. Lakini tutategemea na mtu mwingine awe anatengeneza chakula cha kuku mmoja, atakuwa anatengeneza chakula cha kuku na samaki. Chakula cha kuku na chakula cha samaki. Kwa huyu mtu mradi wake yeye utakuwa ni kutengeneza chakula cha kuku na samaki. Kwa hiyo huyu bwana naye ni mtaalamu, ndio mtaalamu wa mambo hayo. Kwa hiyo atakupa formula, atakupa kila kitu kinachohusiana na uzalishaji wa chakula cha kuku na samaki. Umenielewa si? Lakini kuna mtu mwingine hapa tunamtegemea huyu atakuwa na kilimo cha mboga mboga. Sasa kilimo cha mboga mboga hapa tunaongeza kilimo cha mboga mboga, mambo ya miche ya matunda, nayo tushapata watu ambao wana supply miche ya matunda, kilimo cha aloe vera nini. Kilimo cha mboga mboga tunazungumzia, tutaulima vitu ambavyo vinaliwa na kuku, vinaliwa na samaki na vitu ambavyo vinaliwa na binadamu. Sawa? Nitakuja niwaambie tuna connect vipi hivi vitu ili tupate faida. Kwa hiyo tutatengeneza hivyo mlolongo wote wa vitu vinavyoliwa na hivyo viumbe vyote vitatu, samaki, kuku na binadamu. Ambapo pia tutatengeneza dawa. Ambapo dawa ni kitu gani ambacho utakiwa mtu anayelima kilimo cha mboga mboga atalima ambacho ni dawa pia za kutibu kuku na samaki au na nini na nini. Huo utafiti wote tunaendelea kufanya, tutaufanya kwa pamoja. Kwa sababu hii project tutakuwa tunakuwa nayo taratibu. Na hii tutamuongezea kilimo cha miti, tutamuongezea miche nini na nini na hivyo. Sasa mwingine hapa tunamhitaji awe na duka. Mmoja mwingine awe na duka. Ambapo hili duka sasa litakuwa linauza hii mazao yote haya ya hapa yatakuwa yanauzwa na duka hili hapa. Hili duka sasa litakuwa linauza kuku, tunategemea hili duka mfumo wake litakuwa lina friji, linauza kuku, linauza samaki, linauza mayai, linauza labda pia litakuwa linauza chakula cha kuku.
Mayai, cha kuku, madawa ya kuku, vyombo vya kuku,
Umeona? Madawa. Sasa ina maana kwamba vyombo. Kwa hiyo ina maana sasa huyu mtu hapa, sawa bana, huyu mtu hapa anauza hivi hivi nini? Kwanza moja, wateja wake wa kwanza ni nyie wenyewe, Alafu na yeye pia malighafi za kwanza anazipata kwenu, isipokuwa zile malighafi ambazo nyie hamna ndizo ambazo atafanyaje, atazitoa nje ya kwenu.
sisi wenyewe. Hapa hapa kwetu.
Mmenielewa sio hapo?
Tushakuelewa.
Kwa hiyo natengeneza mfumo ambao soko litakuwepo. Lakini kingine, huyu bwana atakuja kuelezea soko la nje, ambao atakuja kuelezea kuhusu platform tulizokuwa nazo za Facebook, zina watu wangapi, ziwape confidence ya kuamini kwamba utakachokizalisha, kwa sababu wafugaji wengi wanalalamika kwamba tunazalisha kuku, soko hakuna. Soko halipo. Tatizo ni kwamba wewe haukutani na muhitaji. Wewe unajificha sehemu, unasema soko hakuna, soko hakuna, Mama Samia mbaya. Yaani unajificha sehemu kwenye engo yako, badala ya kutoka sasa kukutana na nini na watu wanaohitaji vile vitu. Leo hii kuna watu huku mahotelini wanahitaji kuku, hawazipati. Kwa sababu gani? Wewe umekaa huku unanungunika, oh, mimi Samia, mimi sijui nani nani. Wakati wewe ungetoka hapo ungeenda Bahari Beach kule kutafuta soko ungelipata. Ile kwa sababu umekaa kazi yako ni kulalamika. Bahati nzuri tuna nani mteja wetu wa kwanza huyu hapo Omari Chips. Haya, mteja wetu wa kwanza kumbe yuko hapa. Haya, kwa kuku wote ambao watakuwa wanazalishwa kwanza, tunategemea kwanza watakuja hapo.
Teja ni
Umeona?
tena
Huyu mume wake huyu ana ndio bingwa wa kunani. Na mimi kazi nyingi za CCM za nani mimi nampaga michongo yote mimi sijui sio bana, siku na kikao gani cha CCM mimi namtoa Omari, kuna issue hapa. Kuna issue kaifukuzia au mimi nakutaja kule. Kuku wote wa nani, shughuli zote za pale lazima wachukuliwe kwa Omari. Hatuwezi kuchukua sehemu nyingine. Kwa hiyo wateja wa kwanza wanakuwa ni hivyo. Tumeelewana jamani? Na imani yote ni wana CCM. Tukisema CCM wewe sio mbaya. Kwa sababu sisi tunaambatanisha, hakuna kuficha. Sisi ni wana CCM na ni wajasiriamali. Tunasonga mbele na Mama Samia. Kwa hiyo tutakwenda. Kwa hiyo sasa kwenye mfumo wa kikundi hapa mmeridhika nao? Mnaona unafanya kazi kweli?
Vizuri sana.
Kwa hiyo utaangalia ni nani ana capacity ya kuwa na duka, ni nani ana capacity ya kufuga samaki, ni nani ana capacity ya kufuga kuku. Kama watakuwa mna arrangement hiyo itakuwa rahisi zaidi. Lakini kama itakuwa arrangement sio nani tofauti, pia tutaangalia, kwa sababu tunachokihitaji ni kwamba watu wafanye, sababu kwanza sisi ni wazalendo wote tuliopo, tunaunga uzalendo na tunaongea hivi, hatuogopi kwa sababu hatuna kitu tunachokosea.
Ayubu. Aje, chukua hivyo hivyo nao.
Tuko hapa kwa ajili ya kujenga taifa letu, na zaidi tunataka kupata uhakika wa chakula na kutengeneza uwezeshaji mkubwa wa nini wa kina mama na hasa wana CCM na watu wanaompenda Mama Samia.
Eh, bosi.
Kwa moja nataka uwezeshaji. Uwezeshaji. Kwanza tutawatafuta watu ambao ni wenzetu, viongozi wetu, watu ambao wanajimudu kiuchumi, watu ambao wapo katika siasa, wanapenda kusaidia watu. Tutawataja kwa majina waziwazi kabisa. Tunaamini kwamba Mheshimiwa labda Gwajima ni mbunge wetu, ana uwezo wa kusaidia vitu kama hivi. Kwanza ataanza kutusaidia yeye. Vile vile tunategemea pia tutapata msaada pia kutoka kwa watu wengine, marafiki wa watu. Sawa, kama wakina Furaha Dominic tunategemea wanaweza wakatusaidia pia, marafiki wa watu. Tunazungumzia watu kama wakina Kipi Warioba wanaweza wakatusaidia tukiwafikishia ujumbe kama huu. Lakini tunategemea watu kama wakina Abasi Mtemvu, mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, anaweza akatusaidia tukiwa na nini na malengo na itikadi kama hii. Lakini wengine wengi wakina Mkirikiti, Mheshimiwa Mkirikiti pia alikuwa mkuu wa mkoa mikoa kadhaa, pia atatusaidia katika namna moja au nyingine. Lakini vile vile pia tunahitaji msaada pia kutoka kwa mawaziri, kutoka kwa rais wetu Mama Samia. Najua kwa sababu ni akina mama atatusaidia na sisi vijana katika kuinua uchumi. Kwa hiyo uwezeshaji wa kwanza tunaoutaka kwanza tutaupata katika viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawa tunaamini hao ndio wazalendo wa kwanza katika taifa letu. Viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wako tayari kusaidia, wana malengo ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata nini. Mbili, tutaangalia uwezeshaji wa nje ya mifumo ya siasa ambao ni kama taasisi ambazo ni taasisi za kibenki, Taasisi zinazosaidia watu kwenye ujasiriamali na vitu kama hivyo. Sasa taasisi hizi zitatusaidiaje? Hizi taasisi tutaziandikia maandiko ambayo sisi sasa kama Mifugo Plus, kama ofisi hii, sisi tutapambana kutengeneza andiko litakalohitajika kwenye masuala hii. Kwa mfano kama katiba za vikundi, muundo wa kikundi, wazo letu limekaaje. Hivyo ni vitu ambavyo sisi tutakuwa tayari kama Mifugo Plus kufanyaje, Mifugo Plus na Kamsto na Comrade Ali Mafuta kuhakikisha kwamba tutaandika hivyo vitu kujaribu kuwashawishi makundi haya yaweze kutusaidia, ambao ni taasisi kama benki, kutakuwa na taasisi za NGO na taasisi zingine nyingi tu zingine ambazo zinasaidia makundi mbalimbali yanayopambana na nini na kujiinua kiuchumi, ambayo sasa tutawaandikia hayo maandiko, tutaenda kuwaomba, tutawatembelea, tutajaribu kuomba msaada wa kupata ili wazo letu liweze kuwa ni wazo ambalo litafanya kazi na sisi tuwe kikundi cha mfano cha kusonga mbele.
Mbele.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mimi hapa labda ni maswali tu au ni sana sana hakuna maswali hapa, ni kupeana moyo zaidi kwamba hichi kitu tunaweza kufanya, tunaanzia wapi, tuanze lini, tunaanzaje. Hichi ni kitu ambacho kwa sasa hivi tuna kati hapa, kati inatosha.